Majukumu yao muhimu kabisa ya kuhakikisha Watanzania hawa wananchi, mashabiki wa Young Africans, wale wa Simba ambao wamejitokeza, wale ambao watakuwa njiani na mali zao zinakuwa katika hali ya usalama. Ndivyo ambavyo unaweza ukaona hivyo ndivyo hali ilivyo kutoka hapa Young Africans. Soka Tanzania lina mbwembwe nyingi sana. Mashabiki wamekuwa na mbwembwe nyingi sana linapokuja swala la soka hapa Tanzania. Askari huyo wa kuongoza misafara ama wa kuongoza magari barabarani wakiwa na wenyewe wapo hapa, lakini kama nilivyokuambia, jeshi la polisi limejipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unazingatiwa na parade hili la kihistoria halileti changamoto yoyote, kama ambavyo unaweza ukawaona askari hao wa jeshi la polisi wakiwa wamejipanga madhubuti kabisa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote kwa pamoja wanakuwa katika hali ya usalama salmini. Askari wenye kuongoza magari barabarani, trafiki yao wakiwa wanaendelea na wenyewe kutoa maelekezo kadha wa kadha, tayari kabisa kwa ajili ya shughuli kubwa ambayo iko mbele yetu kutoka sasa mpaka pale shughuli hii itakapokuwa ikitamatika. Na ni parade ya kihistoria mara baada ya ubingwa wa kihistoria kwa wananchi, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kusanyiko hili halijazuia shughuli nyingine za uzalishaji mali kuendelea kutoka hapa uwanja wa ndege, kama ambavyo unaweza ukaona shughuli nyingine, wageni mbalimbali ambao wanatumia viunga hivi wakiendelea kuingia na kutoka, maofisa usafirishaji hao na wenyewe wakipita na raia wao kutoka eneo moja kuelekea eneo jingine. Hii ni kuonyesha hali ni shwari kabisa, na kila kitu kimewekwa katika usawazo. Kubwa ni kile ambacho tunakitarajia. Maelekezo kama ambavyo unaweza ukaona askari huyo wa usalama barabarani akiendelea kusaidiana na askari polisi wakiendelea kupeana maelekezo mawili matatu, lakini wananchi na wenyewe wamejiweka sawa kwa ajili ya kupokea kikosi chao ili kuanza safari hiyo ya kuelekea Jangwani kupitia Tazara, kupitia Keko, kupitia Msimbazi, kituo ambacho kumekuwa kuna vitu vingi vikitokea pale vya utani wa jadi wa wananchi na watani zao Simba. Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia wananchi wakifika pale, basi lazima mchezaji wao bora watamlazimisha achukue kombe, apige nalo jaramba pale. Lakini pia msemaji wao Ali Kamwe, yeye akijiita mwenyekiti wa wasemaji, mkeraji, unaweza ukamuita majina yote hayo, na yeye amekuwa akifika pale, ama viongozi tu wa Young Africans kwa ujumla wamekuwa akifika pale, lazima wawaringishie makombe hayo ambayo wanakuwa wameyachukua watani zao wa jadi Simba. Lakini Simba na wenyewe mara nyingi wamekuwa hawana unyonge, wakionyeshwa makombe na wenyewe wanaonyesha makombe yao. Na hivi ndivyo hali ilivyo kutoka viunga hivi vya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1, ndipo ambapo Young Africans wanatarajiwa kushuka hapa. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans alifanikiwa kubeba ubingwa wa Toyota kule nchini Afrika ya Kusini mara baada ya mashindano ya mafanikio makubwa sana. Miongoni mwa michezo ya kihistoria ni mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs ya huko nchini Afrika ya Kusini, ambapo Young Africans walifanikiwa kuitandika mabao 4-1. Lakini pia Young Africans wamefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu mara baada ya kuwafunga watani zao wa jadi Simba katika mchezo ambao ulikuwa Wenye vuta ni kuvute nyingi kweli kweli, kwa maana ya kucheza ama kuto kucheza. Mchezo ukihamishwa kutoka Machi 8 ukapelekwa Juni 15 na mara Juni 25 na hatimaye Juni 25 mchezo huo ukafanyika na Young Africans wakafanikiwa kuibuka na ushindi huo wa mabao 2-0, ambayo kama ambavyo nimekwambia yakifungwa na Clement Mzize na Pacome Zouzoua. Unaweza ukaona maelekezo hayo yakiendelea kutolewa na askari wa jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na askari wa kuongoza wa usalama barabarani kwa maana ya trafiki. Star wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri na EP yake ambayo ameitoa ikifahamika kama Room Number 3 ama chumba namba 3. Miongoni mwa hits kali kweli kweli kutoka kwenye EP hiyo ni Merija, lakini pia Power, bila kuisahau Aviola ambayo na yenyewe imezidi kuwa maarufu kupitia wananchi club ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mtazamaji wa Global TV unayo nafasi ya kufuatilia performance hiyo ama kutumbuizwa kwa EP hiyo bora kabisa ya Mbosso Khan, Kirungi, na majina yote ambayo anapewa hapa hapa mara baada ya msafara huu kuwa umefika pale katika viunga vya Jangwani. Kama ambavyo nimekwambia, timu ni kubwa kweli kweli. Timu ya kuhakikishia unapata matangazo haya ni kubwa kweli kweli. Sisi tu ambao tuko hapa uwanjani tuko wa kutosha, wapo ambao wana hakikisha unaendelea kupata updates ya shots mbalimbali. Gabi Tanzania akisimamia jukumu hilo kwa uaminifu mkubwa. Lakini pia msimamizi wa matangazo haya Hussein Manane, bila kumsahau Hirali Daud na yeye wamekuwa wanafanya kazi nzuri. Kwa Ibrahim Sanga akihakikisha picha hiyo unayoiona naipata kwa uzuri kabisa, lakini yuko Zakaria ambaye na yeye tumepata nafasi ya kuona kazi nzuri ambayo anaifanya. Tumefika hapa kutokana na umaridadi wa dereva wetu mzee Yusufu ambaye anafanya kazi kubwa kweli kweli, kama ambavyo unaweza ukaona magari mengine yote kuna sehemu yamekaa, lakini sisi tumekaa sehemu bora zaidi. Mzee Yusufu yuko kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, vibe ikiwa ni kubwa kwa mashabiki ambao wamejitokeza, na gari hiyo ikiwa imetanguliwa na gari ya escort ambayo imefika hapa tayari kabisa kwa ajili ya ratiba ya kushangilia ubingwa. Ukiangalia picha hiyo inaonyesha mbele kabisa makombe matano ambayo Young Africans wamefanikiwa kuyatwaa kwa msimu huu wa ligi, msimu wa 2024 25. Gari ya ubingwa wa Young Africans ikiwa inatoka hapa airport ya Mwalimu Julius Nyerere, Terminal 1, ikianza safari kuelekea kule makao makuu, lakini gari hiyo ya polisi ikiwa na yenyewe imejizatiti kuhakikisha usalama unakuwa imejizatiti kwa ajili ya kuanza safari hiyo, kama ambavyo unaweza ukaona msafara huo unaanza hapa katika viunga hivi vya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na wachezaji hao wamefika hapa kwa wingi wakiendelea kuhanikiza kombe Na wananchi Young Africans hao wanaondoka hapa katika viunga hivi vya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, wakiwa wanaendelea kusherehekea ubingwa huo wa msimu huu, msimu wa mafanikio makubwa ukiwa umemalizika hapa katika viunga hivi vya uwanja wa ndege. Sherehe zimeanza rasmi. Mashabiki hao ambao wamejitokeza hapa wanaendelea kushangilia ushindi huo ambao umetokea kwa msimu huu wa 24 25. Unaweza ukaona wachezaji mbalimbali wa Young Africans wakiongozwa na nahodha wao Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yuko mbele kabisa ameshikilia akiwa ameshikilia ngao ya jamii hiyo, lakini wakina Khalid Aucho na viongozi wengine na mashabiki wa Young Africans wakiwa na nembo yao ya ubingwa wa 31. Logistics nyingine zinawekwa sawa hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuondoka kutoka katika viunga hivi vya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Naam, vibe hiyo ni kubwa kwa wananchi ambao wamejitokeza hapa, ambao wanashangilia ubingwa huo muhimu kabisa, ubingwa wa 31 katika historia ya ligi kuu soka Tanzania bara. Bila shaka ni mafanikio makubwa kweli kweli ambayo wachezaji hao pamoja na viongozi wao wakiendelea na shamra hizo za ubingwa. Mambo yakiwa ni mazuri kabisa, vibe ni kubwa kwa wananchi